Karibu mtazamaji, naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Tunaanza katika kaunti ya Wajir ambapo kundi la vijana wenyeji wa Garisa walioanza kampeni ya kutembea kwa miguu kutoka Garisa hadi Mandera hatimaye wamewasili mjini Wajir. Kampeni hiyo almaarufu The Walk of Hope inanuia kuwasilisha ujumbe kwa serikali kulipa eneo la kaskazini mashariki umuhimu wa kwanza kwenye mipango yake na hasa ya muundo msingi na usalama. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa Wajir Faisal Abdulrahman, vijana hao wamenakili kila tatizo ambalo limewakabili kwenye matembezi hayo.
Ni vijana waliojitolea kutembea zaidi ya kilomita 800 kutoka Garisa hadi mpaka wa Kenya na Somalia katika kaunti ya Mandera. Lengo la juhudi hizo ni kuitaka serikali kusikiliza kilio cha wakaazi wa eneo hili, hasa swala la ukosefu wa usalama na miundo msingi duni. Vijana hao wamekuwa wakipiga miguu kilomita 40 kwa siku na wamepanga kwamba katika muda wa siku 30 watakuwa wamefika Mandera.
The work was difficult, and most of us were born in town, and we never actually took such kind of a look for perhaps many years or even for the rest of our lives. But because we were determined and we were dedicated to work, we've started working.
Mojawapo ya changamoto kuu ambayo imewakumba ni ukosefu wa usalama na uhasama wa kikabila, hasa watakapoingia katika kaunti ya Mandera. Kutokana na swala hili, mmoja wao kwa kijana Fuad Abdurrahman ambaye ndiye mdogo zaidi wa umri ameamua kurejea nyumbani kwao Garisa. Baada ya kutembea zaidi ya kilomita 350 kutoka Garisa hadi Wajir, vijana hao wamekumbwa na changamoto sihaba. Baadhi wamepasuka miguu, wote wamekuwa wakilala msituni na kufuturu barabarani katika mwezi wa Ramadhan.
We have been receiving security concerns from our friends, families, and even from persons in the know. We know the risk of insecurity in the region we are taking on from here. We, however, understand that Mandera needs the Walk of Hope more than the other two counties.
Ni macheo kabla jua halijameza punje la mtama na ardhi kupoteza umande, tumepata fursa ya kujumuika na vijana hawa kufuturu baada ya mwadhini wa magharibi kusikika.
Ni safari inayohitaji kujisabilia na kujitolea kwa hali na mali, kauli mbiu ikiwa amani kwa wote, kwani suala la utovu wa usalama limekuwa kizungumkuti katika eneo hili la kaskazini mwa nchi. Faisal Abdurrahman, KTN katika kaunti ya Wajir.
Haya basi, kwingineko imekuwa ni furaha kwa walimu wote nchini baada ya mahakama ya mizozo ya kazi kuiagiza serikali kuwapa nyongeza mishahara kwa kiwango cha nusu ya mishahara wa mwalimu. Iwapo agizo hilo litatekelezwa, kila mwalimu atapewa nyongeza ya nusu ya mshahara wake ama zaidi. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari wetu Hussein Mohamed, waziri wa elimu Jacob Kaimenyi amesema atakata rufaa kupinga uamuzi huo.
9th September 24.
Katika mahakama ya mizozo ya kazi, walimu wakiongozwa na viongozi wa vyama vya kutetea maslahi yao walifuatilia kwa makini uamuzi wa mahakama. Suala hili la nyongeza ya mishahara na marupurupu lilifika katika mahakama baada ya serikali, tume ya huduma ya walimu TSC na chama cha walimu KNUT kutaka uamuzi wa mahakama kukomesha mvutano kuhusu mishahara ambao umekuwa ukilemeza shughuli za masomo nchini. Baada ya jaji kueleza sababu zake, alitoa hukumu ya mwisho.
A basic salary to the teachers of between 50 to 60% for 4 years meets the wage review criteria set out herein before in this judgment, and the court awards the teachers accordingly. This award in reality translates to an annual award of between 12.5% to 15%. In line with the circular issued by SRC,
Jaji huyo aidha amesema kuwa anataraji kuwa huu ndio utakuwa suluhu ya mtafaruku ambao umeshuhudiwa kati ya walimu na waajiri wao.
if this scenario comes to pass, for the avoidance of doubt, this judgment takes effect immediately, notwithstanding any delay in preparation of the CBA document and its registration with the court. Here is to hope this judgment will bring to an end the era of arbitrary remuneration awards to the teachers. The court desires that the era of acrimony and regular nationwide strikes By the teachers will be replaced by an era of guided collective bargaining in a 4-year cycle.
Walimu waliokuwa mahakamani hawakuweza kuficha furaha yao kufuatia kauli iliyotolewa. Nje ya mahakama ilikuwa ni dhahiri kwa ushindi waliopata.
The teachers of this country have been granted their rights and they have been saved by the courts from servitude and slavery of whatever form. Indeed, we are satisfied with the proceedings. We are satisfied with the ruling. This has granted us our rights with effect from 1st of July 2013. And we will expeditiously cooperate as directed by the court.
Katiba inasema itakuwa na uwezo wa kutoa haki kwa wanyonge, wagandamizwaji na wanyonge wa nchi, wafanyikazi wa nchi ambao ni wanyonge walikuwa ni walimu mpaka sasa, walikuwa wanagandamizwa na wameendelea kugandamizwa, na katiba imetetea mwalimu kupitia koti, uamuzi wake ambao ni wa maana kabisa. Tunataka kuwauliza walimu wetu kule waliko waanze kusherekea, waanze kuiheshimu katiba na waanze kuwaheshimu makoti.
Hata hivyo, viongozi hao walisema ndio mkoko unaalika maua katika kutafuta haki ya mwalimu.
The court has granted the award backdated to July 2013 to 2017. That means that we have got sufficient time and period to prepare for bigger wars. So this ruling and this judgment is very progressive, and we think it will set a very positive precedent even in our engagement.
Sio suluhu, ni mwamko mpya jameni. Yeah, kwa sababu bado si unaona tulikuwa tunataka 100% hadi 150%. Kwa hivyo inaonekana bado walimu wako wataendelea kupambana na serikali.
We are not yet in the promised land. I'm asking teachers, bado mapambano. Bado mapambano. Until we ensure that the dignity of the teachers of this
Kupitia arifa, waziri wa elimu Jacob Kaimenyi amesema kuwa serikali itawasilisha rufaa katika mahakama kupinga uamuzi wa nyongeza hiyo ya mishahara kwa walimu. Kauli ya Jaji Nduma Nderi wa mahakama hii ya viwanda kuhusu nyongeza ya mishahara ya walimu. Walimu wa taifa hili la Kenya kupitia viongozi wao vyama tofauti wanasema huu ndio mwamko mpya katika vita dhidi ya changamoto ambao walimu wa taifa hili wanapitia. Hussein Mohamed, KTN Leo katika mahakama ya viwanda, Nairobi.
Katika taarifa ya kusikitisha sasa, afisa mmoja wa polisi amejipiga risasi na kufa papo hapo kufuatia ugomvi wa kinyumbani na mkewe. Inaarifiwa kwamba afisa huyo wa CID anayeishi katika mtaa wa Nyayo alizozana na mkewe ambapo alitishia kumpiga risasi mke na watoto. Aidha, walipotoroka alijilenga kichwani na kujifyatua. Ocpd wa Embakasi Apollo Wanyonyi amesema afisa huyo alikuwa anahudumu katika afisi ya CID ya Embakasi. Saida Swaleh ana maelezo zaidi.
Ndio uharibifu ulioshuhudiwa baada ya afisa katika idara ya upelelezi anayehudumu katika kituo cha polisi cha Kayole kuzua mvurugano na mpenzi wake. Inadaiwa kuwa afisa huyo alikutana na msichana huyo katika baa moja na kukorofishana naye, baadaye kumfuata hadi kwake mtaani Nyayo alikofyatua risasi mara kadhaa.
So wakati tulikimbia hapa tukasikia kwamba kuna mikore mingi hapa, hatukujua kama ni kuna kitu yote, lakini tukaambia ni kwamba kuna askari amekuja hapa iko armed. Sasa mimi nikakimbia kwa nyumba yangu nikasema waje nikuje basi tuonane hapa.
Afisa huyo anayetambulika kama Anthony Kangu anadaiwa kumkosa binti huyo nyumbani kwake na kuzua hali ya wasiwasi mtaani humo. Mwanamke huyo anadaiwa kutoroka na watoto wake. Baadaye afisa huyo alijitoa uhai kwa kujifyatulia risasi kichwani na kufariki papo hapo.
Alikuwa anakuja kuoa mwanamke, sijui mwanamke anaitwa Frida ama nani. Sa wamekuwa na mavurugano of late. Kama wakati mwingine unasikia mpaka mwanamke anatoka kwa ile dirisha ya bedroom anasema nisaidieni, nisaidieni, lakini majirani wote walikuwa wanaogopa. Unajua hizi ingilia maneno ya boma ya mtu. Sasa wa leo nilikuwa nakuja kwa nyumba, nilikuwa nimetoka kwa duka pale kununua maziwa, nikasikia milio ya risasi. Kukuja hapa watu wameshtuka, wameenda ile pande ingine, yani hata manyumba unasikia watu wanapiga manduru na makomosho. Marehemu ni kama alijimalizia.
Kwa sasa polisi wameanzisha uchunguzi wa kubaini mbivu na mbichi. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko, kufuatia ongezeko la visa vya baadhi ya watu kutoweka huku ikidaiwa kwamba wametekwa na maafisa wa serikali katika kaunti ya Isiolo, leo pameandaliwa maandamano ya amani mjini humo, huku wakazi wakitoa wito kwa vyombo vya usalama kutafuta suluhu ya haraka. Aidha, madai yameibuka kuhusu kuhusika kwa shirika la huduma kwa wanyama pori KWS, lakini wakuu wa shirika hilo wameyakosoa vikali. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf amekuwa Isiolo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa siku ya saba, kutoweka kwa Mohamed Abdullahi kumesalia kitendawili cha kukosa wa kukitegua. Aliyemtia machoni mara ya mwisho ni bibie wa pili Muna Gojobe aliyeshuhudia mmewe akilazimishwa na watu anaodai hana ufahamu.
Alishuka hivyo akisema hivyo kufunga boot na bonnet. Akiwa anafunga bonnet walimvuruta mkono wakafunga pingu wakamuingiza kwa gari.
Kisa cha mmewe kutekwa nyara kimetokea katika barabara hii kutoka Isiolo kuelekea Meru. Aidha, makamishna wa kaunti hizi wamesema hawalijui swala hilo.
Pande ya sisi kwetu Meru hatukupata hiyo ripoti. Ni tayari kwamba kama incident imefanyika katika area fulani, tuko na police station.
Lakini sasa hiyo si kesi ya Isiolo, kwa sababu ukiripoti hata crime, hata polisi wanakuanga na crime figures, wana crime chart. Wakiripoti hawata report incident ya Meru in Isiolo.
We don't have a trace of Al-Shabaab in Isiolo so far. But then when you see members of the public disappearing and the government denying, then who else? It gives a lot of doubts also. Who else is doing this?
Msimamizi wa KWS tawi la Isiolo amekanusha madai ya vikosi vyake kuhusika.
This is something we've been also reading from the press. We have heard those allegations from politicians. We hear there are people who have been lost, I don't know from which year. You go to the police station, you don't find those reports. So I don't know their authenticity.
Kutoweka kwa baadhi ya wakazi kumesababisha maandamano hadi katika ofisi za kaunti.
Hiyo kijana tunahakikisha familia yetu yote na kusha juu yake kama hawezi toa.
Baadhi ya wawakilishi wa wadi hapa Isiolo wanadai kukabiliwa na vitisho na kwa maslahi ya maisha yao hauwezi kuzungumzia kinachoendelea. Tayari familia hizi zimekwenda mahakamani ili kushtaki serikali kwa kukiuka haki zao za kimsingi na za kikatiba. Hamza Yusuf, KTN Leo, Isiolo.
Mtazamaji, panapokuwa na moto mkubwa katika eneo kubwa, tunatumia neno gani? Tujifunze katika kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno roromo. Roromo ni moto mkubwa unaoathiri eneo kubwa. Mfano katika sentensi, wiki jana roromo liliteketeza soko kuu la Gikomba. Karibu tena. Chama cha wahudumu wa matatu kimesitisha mgomo uliotarajiwa kufanyika hapo kesho kufuatia mkutano na Wizara ya Uchukuzi. Kwenye mkutano huo, mamlaka ya usalama barabarani iliruhusu kampuni ya magari ya Embassava na Sema Sacco kuendeleza huduma zao kuanzia kesho. Fatma Pole ana taarifa hiyo.
You can take.
Akizungumza katika kikao na wanahabari, mwenyekiti wa chama cha wahudumu wa matatu Dickson Mbugua amesema kuwa ameafikiana na Wizara ya Uchukuzi kuhusiana na baadhi ya masuala tata yanayokumba sekta ya uchukuzi.
The SACCOS management should, and companies, Matatu SACCOS and companies should also create disciplinary committees within their operation so that at least this is the committee that should be able to check, audit the operations as it is rendered to the members of the public, and pick out those errant cases that misbehave from time to time.
Aidha, mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa matatu Simon Kimutai amesema ni wajibu wa wamiliki wa matatu kuhakikisha kuwa madereva wote wanapata mafunzo yanayohitajika ili kupunguza ajali barabarani.
We have proposed youth service to be the position, National Youth Service, to be the place to issue this PSV license. There they have all the equipments to test a driver.
Who would qualify for any kind of class in driving.
Katibu katika Wizara ya Uchukuzi John Mosonik ameshinikiza kuwa serikali itaweka mikakati kabambe kuhakikisha usalama wa Wakenya barabarani.
NTSA will continue to issue license to 14-seater vehicles operating on long distance and rural areas. However, no licensing for commuter operators will be issued within the urban or within town. I think that should be very, very clear.
Katika mkutano huo, pande zote mbili zilikubaliana kuwa hakutokuwepo na marufuku ya wahudumu wa matatu iwapo mmoja wao atakiuka sheria. Fatma Pole, KTN.
So with those.
Mtazamaji, napumzika tena kidogo hivi sasa tupate soko la hisa, kisha nitarejea na taarifa za spoti. Usiende mbali. Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Awamu ya 5 ya mbio za magari chini ya ufadhili wa KCB mwaka huu zitafanyika siku ya Jumamosi katika eneo la Eldoret ambapo madereva 54 wanatarajiwa kushiriki. Upinzani mkali utashuhudiwa huku Jaspreet Chate, Baldev Chaga, Tapio Laukkanen na Ian Duncan wakiwa kati ya madereva wenye uzoefu watakaoshiriki.
Awamu ya tano ya mashindano ya mbio za magari inatarajiwa kuwa na msisimuko kiasi cha haja katika eneo la Eldoret siku ya Jumamosi, pale madereva 54 watakuwa wakijaribu kuboresha msimamo wao kwenye msimamo wa mashindano ya magari nchini. Waandalizi wa awamu hii wanatarajia ushindani utakaokuwa wa kuvutia wengi,
We are lucky that we have a porous murram road, which is on the main two stages, so we're not scared of the rains.
I guess top contenders will all be in Eldoret to ensure that they get or garner the required points as they try to defend their titles and unseat others from the various thrones that they are sitting on today.
huku ubabe wa magari ya daraja la kwanza ukitarajiwa kuwasisimua wengi. Upinzani mkali unatarajiwa katika kitengo cha two wheel drive kati ya Leo Varase, Alex Lairangi, Buifinda Sagu na Eric Bengi. Hata hivyo, mashabiki wanatarajiwa kujitokeza kwa wengi na kuzingatia usalama wao.
If you're coming out to spectate, we love to see you out there. We want to see you cheering, but please be responsible. Don't drink and drive, and give all the rally cars the right of way.
Awamu ya Eldoret imewavutia madereva wenye ustadi ikiwemo Car Flash Tundo, Quentin Michel, Tapio Laukkanen, Ian Duncan, Alesta Canava kati ya mibabe wengine ambao wanatarajia kutamba kikamilifu. Kipute cha siku ya Jumamosi kitaanza rasmi majira ya saa 1 asubuhi katika tawi la KCB Eldoret West. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Na mtazamaji, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Naona kuna wengine wenu hapa mnaongea kuhusu ile taarifa iliyofanywa na Saida Swaleh Atanasi akisema mapenzi ni sumu. Ni hayo tu tuliokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kutazama. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.